Mambo ni vipi wazee wa kazi, mambo ni aje? How you doing people? I say ni Talent hapa naongea all the way from Dar es Salaam, na kama uko pande za Kigoma anasema mambo vipi, Mwanza pale, Tandale, Iringa, Mbeya, Mwanza, Songea, popote ulipo duniani, Marekani, Canada, Texas, Sweden, Zimbabwe na Kenya. Nasema karibu katika YouTube channel yangu. Tumekuwa tukipeana masomo na vitu kadhaa kadha kwa ajili ya kujengana na kuwekana sawa katika masuala mazima ya kutengeneza muziki. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambapo unaweza kutengeneza sebene, ili sebene ya Bwana, sebene ya gospel, sebene sebene kweli kweli. Okay, so tutakwenda kufanya review ya hii sebene, jinsi gani ambavyo unaweza kupiga na jinsi gani ambavyo unaweza kuzingatia mipigo na vile ukafanikiwa kutengeneza sebene nzuri na ikaweza kufanya vizuri na kwenda moja kwa moja kuhiti. Kwa hiyo ni vitu gani ambavyo tunapaswa kuzingatia ili kusudi tuweze kwenda sambamba. Tusikilize hii beat, alafu baada hapo tutakwenda kuangalia kitu kimoja kimoja, ni vipi, ni vitu gani ambavyo unaweza kuzingatia katika kupiga beat ya sebene. Okay, let's go. Okay, that was the parts of the beat. Beat ina parti tatu muhimu: intro, chorus, verse pamoja na doze doze. Yeah, doze doze. Okay, so let's go. Kwanza kabisa tutaanza kwenye upande wa drums. Tuangalie drums tulipigaje. Kama hivyo hapo. Drums, where's drums man? So kwanza tulianza na kiki. Kiki ni ya sebene kama unavyoona. Sebene bana zina kiki zake. So unatumia zile kiki za hip hop katika sebene, ndugu yangu, utakuwa umefeli. Kwa hiyo kuna aina ya kiki ambazo unapaswa kuzitumia kama producer. Unatakiwa uelewe kwamba ni muziki gani unataka kiki gani na muziki gani pia unataka kiki gani. Kwa hiyo usije ukachanganya nini? Usije ukachanganya madawa ndugu yangu hapo. Okay. So kiki ilikuwa ni hiyo inaitwa Adiri Kiki 7, ndio kiki ambayo tulitumia. Na hapa sipo kwa ajili ya kuelekeza mixing, nipo kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo tunaweza tukapiga beat ya 7. Kwa hiyo hapo usichanganye madawa. Sielekeze mixing. Okay, kiki ilikwenda katika mfumo wa 4. Yes, na kwenye upande wa drums ziliaje? Ka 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 Yeah. So ili kusudi uweze kupata ile 7 yenyewe lazima utumie hii 1 ya 3. Okay, ni hizi matumizi yake nilikuwa nimeshaelekeza. So kama hujajua, nenda hapo chini utakutana na video na itakwenda kukuelekeza namna gani ambavyo unaweza kutumia hivi. Kwa snare nilitumia hii super quarter, na kama hii super quarter hauna basi it's times kwa wewe kuchukua namba zangu hizo hapo chini tuweze kuwasiliana niweze kukupatia hiyo super quarter. Okay? So kwenye upande wa drums hivyo ndio vitu ambavyo tulikuwa tumetumia, lakini pia tukatumia na shakers. Let's go. Yeah. Yeah, tulitumia hizi. So kwa ajili ya kuleta ile groove zaidi. So baada ya hiyo kingine kilikuwa ni kwenye drums. Ilikuwa ni ngoma but I don't like the way ina sound. Kwa hiyo tutatumia ngoma moja tu. Yeah. So huwezi kupata 7 bila kutumia hii 1 ya 3. Lazima utumie. Yeah. Tuziweka hapa. Okay, so hapo ndo kwenye upande wa tumba. Tumba tumetumia hiyo moja tu. Tum. Kwa kwenye drums hapo tayari tukawa tumeshamaliza. So hiyo ndio ikawa drums. Baada hapo ikafuata gitaa. So hii ilikuwa ni ndio gitaa ambayo imetembea main kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa nyimbo. Na hii gitaa nimetumia katika Gravity, plugin inaitwa Gravity. So hii plugin kama hauna, it's time kwa wewe kufind out kwamba talent yuko wapi. Then cheki WhatsApp au nipigie kupitia hizo namba, utapata hizi plugin zitakusaidia moja kwa moja kuweza kugonga madude kama haya. Let's go. So tusikie gitaa peke yake. So it is very easy progression. Ya pia unaweza wewe ukapiga kama hivi, au unaweza ukakopi kama hivi, au unaweza kutengeneza cha kwako kikali zaidi ya hichi na mambo atakuwa bei. Lakini kama bado ndo bado unajitafuta, so unaweza ukawa unaangalia hizi progression ambazo mimi naweza kuwa nazoelekeza na wewe ukawa unapiga vile vile wakati bado unajitafuta namna ya kuweza kupiga za kwako. Kwa hii ndio rhythm ambayo ilitembea kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa beat yetu. So I don't like the snare. Snare iko na reverb sana, ngoja tupunguze. So I like that. Kitu cha pili ilikuwa ni what is this? Ngoja tuliplace hapa chapo. So ilikuwa ni second guitar. So lakini pia ilipigwa kitofauti kidogo kwa ajili ya kuweza kuchangamsha beat. Kwa ilikuwa ni second guitar kwa ajili ya kupata ile more groove katika beat, kupata ile vibe zaidi. Kwa hiyo tukiachia zote zinakuwa zinalia hivi.
So ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo hapa lazima zipishane. Ukipiga gitaa nyingi lazima moja ilie sehemu fulani, nyingine pia ilie sehemu fulani. Zote hazitakiwi kulia sehemu moja. Kwa hiyo hii ilikuwa na sehemu zake ambayo inatakiwa ilie. Kwa hiyo hapa tutaifunga na nahitaji kuelekeza zile basic needs. So baada hiyo hapa tulikuja tulipiga bass. Okay. Baada hii so tusikize kwanza bass peke yake. So hiyo hii ndio ilikuwa ndo bass. Actually unaweza kupiga bass yote ile. Unaweza kupiga bass ba 4, ba 8, 12. It depends na wewe mwenyewe utakuwa unataka kitu gani. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya kuzingatia. Lakini bass pia, bass lazima iwe ni bass guitar ili uweze kupata ile rhythm ya 7 kabisa. Hii nimetumia bass guitar na ipo katika Rabbit. That was the most beautiful plugins. It's time to wewe kuwa nayo kama hauna pia. So tukiachia katika muziki, kitu kingine sasa hapa, kwa sababu sikuwa nampiga solo, nikaamua nipige ka solo kangu ka uongo na kweli ili kusudi tuweze kuelewana katika huu mchakato mzima kuelekezana hapa. So hii nilitumia kama solo yangu, na hapa nilitumia gitaa inaitwa Jibins Clean. Yeah, inalia kama jazz guitar. So nikaja hapa nikaimix kidogo. Kwa tukiachia kwenye muziki inakuwa inalia hivi. Okay, so hiyo ndio ikawa formula nzima ya kuweza kupata huu mzunguko wa beat yetu. Lakini pia hapa katika chorus ya kwanza kabla ya mzunguko wa pili hujaingia, kuna intro fulani hivi. Ulimbi uko mfanya kazi, nize kula yako nini bwana banana banana mama nana bana bana baba nene mama mama nene Mungu yeza bana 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 baba shetani akipita na bedene mama mama. Yo, I like to sing, man. So hii intro ilikuwa ni hii hivi, but it was the same chord, lakini Ilipigwa juu na ikakopiwa chini. So wewe pia sometimes unapotaka kujaza vitu vyako, unapiga kimoja, unakifanya kama hivi, una duplicate chini, hakikisha zinakaa katika kodi. Kama huku ni A basi chini ni A. Kwa vikilia vyote vinakuwa vina sound vikiwa vimeshiba zaidi kuliko ukikiacha kimoja kinakuwa chepesi. Na hapa nimetumia Purity kwenye preset ya Brass kama unavyoona hapa. Yes, ndio ilikuwa hiyo kama intro. Lakini pia hapa kuna rolling ambazo nimetumia katika Superquarter. Yo, so Superquarter ni nzuri sana kwenye upande wa drums. Kwa hiyo kama hauna hii Superquarter bro, it's time kwa wewe kunicheki ili niweze kukupatia hii Superquarter kwenye drums za miziki yote, ni nzuri sana. So baada ya hapo pia hapa mwanzo kuna intro, tuangalie tulipigaje. So hapa kuna vitu ambavyo vimebadilika hapa ni viwili tu. Cha kwanza hii nimetumia pia katika Ravit. Ravit imetumika sana humu. Hii hapa kwenye upande wa lead signings inaitwa Tin Leads. Okay. Okay, intro ni left, lakini by the way unaweza ukatengeneza ya kwako, sio lazima utumie kama hii hapa, unaweza ukatumia ya kwako, lakini zingatia ni vitu gani ambavyo nakuwa na kuonyesha. Kwa hiyo na kitu kingine ambacho kilikuwa kimekuja kubadilika hapa ni bass. Yeah, kwa tukisikiliza kwenye muziki ita sound hivi. So kama ukija kupata mpiga solo, wallahi nakwambia ni hatari. Kama unakuwa unakwama sometimes, jaribu kuwasiliana na mimi, naweza kukupa backup. So unakomaa sana kitu uelewe, mchezo na wewe unakomaa jasho na kutoka, kati mimi nipo na namba zangu za simu nimeweka hapo kwa ajili ya kusaidia watu wangu. Sawa, watu karibia 980 tulikopo hapa ni mimi kwa ajili ya kuweza kuelekezana pale ambako maybe tunakuwa tunakwama, ili kuweza kusaidiana kupeleka mbali muziki wetu. Sisi ma underground tunaweza tukasaidiana sisi kwa sisi, na mastaa huwa wanasaidiana wao kwa wao bwana, ndivyo jinsi ilivyo. Pia hapa kuna doze doze, tuangalie doze doze hapa iliendaje. Okay. Kwenye sebene zilibaki vile vile, hata zilibaki vile vile, ngoma ilibaki vile vile, kiki lakini zilibadilika. Kiki sinaona T T T, sasa hapa ilibadilika kwa sababu doze nikaibadilisha kadia T T T T, kwa sababu doze haiwezi kaendelea vile kiti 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 kiti, kiki zikaendelea kule ile 4 type, lazima kidogo ibadilike. Yeah, okay. So hapa pakaja, so ikaja hii mute. Hii nimetumia katika Ravit. Ravit imetumika sana humu ndani. Hapa kwenye clean mute. Ndio nitumia ndio hapa ndio jinsi ya kupiga doze. Lakini pia nitaelekeza, kuna video nyingine ya sebene ya kupiga sebene ya Bongo Flava pia inakuja muda sio mrefu. Kwa unaweza ukajifunza pia. So ikaambatana na hizi.
So hizi nitumia kwenye Nexus Clean Full Class. So hizi plugin zote ambazo unazoziona hapa, kama unakuwa hauna, it's time kwa wewe kuwasiliana na mimi, mimi nikakufanyaje? Nikakupatia kama nchi yoyote uliokuwepo duniani. Just wewe wasiliana na mimi, hivi vitu unapata. Okay. So hapa pakaja hichi. Yeah, kuleta ile more groove zaidi. Hapa tumetumia hii 29 PV Chivers kwenye leads. So unapokuwa unataka kutengeneza sebene, ukivijua hivi vitu, ukitengeneza sebene aina yoyote ile, unakuwa unaenda kuhit kwenye point. Unakuwa sote na mtu akuzurura zurura mara uende mashariki kaskazini, unakuwa unajua unataka nini, unakwenda kupiga nini. So hapa bass kaja kaingia du du du. Du du du. Du du du. Ya hisi ili kusudi yani mchezaji anapokuwa anacheza awe anaelewa kwamba tin, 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 tin. Yani iwe inamwandaa kuiaga hiyo doze kuja katika kipengele kingine sasa cha kuvunjika mauno. Umeelewa? Kwa sababu kwenye doze sio sehemu ya kuvunjika mauno, ile sehemu ya he papa sijui nani nini na nani. Unaona bana pale kidogo watu wanaongeaga. Namuona sijui nani na nani na nani. Bwana anatenda hivi na hivi hivi na hivi. Twende pale. Bwana nenda mbele nenda mbele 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 nenda mbele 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 nenda mbele mbele mikono juu, mikono juu, mikono juu kwa Yesu. Nini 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 nini. Ya ndio hivyo. So muziki unakuwa na progression, unakuwa na types, unakuwa unajua hapa kinakujaje, hapa kinakujaje, hapa kinakujaje. Kwa ndio maana niko hapa kwa ajili ya kutuelekezana ili unapokutana na aina muziki kama huu jinsi ya kutengeneza, unakuwa unaelewa unapita wapi na wapi na wapi. Okay? Let's go. So baada hapo kuna kipengele cha pili. Hapa palichoongezeka hapa ni filimbi. So filimbi nimetumia katika Purity. Lakini Purity pia kama hauna, huo ndo muda wa kuwasiliana na Talent ili tuweze kwenda sambamba. Nimetumia pan flute hapa. Okay, sorry napunguza mwanga wa laptop yangu kwa kali sana. Pan flute hapa ndio ilifanya kazi hapa. So kwa hapa ilikuwa juu ilikuwa inauliza, afu chini ilikuwa inajibu. Kwa kwenye mziki so hapa huku vyote vikaja vikarejea vile vile ambavyo tulitumia huku mwanzoni, vikarejea hapa, lakini kilichoongezeka hapa ilikuwa ni hii filimbi tu. So ikaja hii sasa ndio ikatufungia ya gitaa fulani. Hii imetumika katika Love It, inaitwa EG Dix Leads. So nimeipani, ngoja nirudishe center kusudi tuelewane. So tukisikiliza, tuongeze sauti kidogo. Ndio hivyo, ikawa ndio beat yetu nzima. Okay, tusikize tena kwa mara ya mwisho, then baada hapo tuje tuagane.
Right, mi bwana sina la ziada, naomba niage. Niwatakie kazi njema na mafanikio mema katika harakati zenu za kuhaso na kuhangaika. Mungu atusaidie na Mungu atusimamie. Mimi sina la ziada bwana. Naomba nikuage kama ifuatavyo.